Jina langu ni Yasini Ngitu na hii ni Bongo5 na Dizzim Online. Tupo Wasusi Challenge huku Sinza, na hii Wasusi Challenge ni ya Nandy, na kama unavyoona kuna wasusi zaidi ya 300 wameweza kufika eneo hili. Kikubwa zaidi kuonyeshana ujuzi, na Nandy kama unajua ni balozi wa Darling, lakini amewakusanyisha watu wote hawa, na kikubwa zaidi kutafuta walio bora zaidi, lakini tunajua wote ni bora, ndio maana wanafanya kazi hizi na wanaingiza hela mfukoni. Lakini kikubwa zaidi tumekutana na wasusi wanaume ambao wanajitafutia pesa kupitia hii kazi ambayo mara nyingi imekuwa ikionekana ya wanawake. Tunapiga nao story mawili matatu kuhusiana na kazi wanaoifanya, lakini kazi zao zikawa zimenyoka sana. Okay, hey, mambo vipi bro?
Safi vipi?
Unaitwa nani wewe?
Sadi Kilwa Road.
Sadi?
Kilwa Road.
Ah, wewe unapatikana Kilwa Road ama? Ama ni jina hilo?
Yani ndo huko, yani Kilwa Road, yani ndo nilipotokea huko.
Kilwa Road.
Kwa wajanja, watoto wa Solala kwao.
Ah, kabisa kabisa. Kama unaonekana umechangamka mzee baba.
Hatari, yani hatari na nusu.
Wewe unafanya nini? Unafanya nini kwenye haya maswala?
Mimi kwenye ususi nipo, kwenye makeup, yani kwenye masuala ya urembo wa kina mama mimi napatikana, hadi massage nafanya. Yani hatari.
I say, okay. Wewe kwenye issue ya unasuka pia ama usuki?
Nasuka mitindo yote, yani nywele yoyote unayojua na hata usiyojua hapa duniani.
Unasuka mitindo gani?
Hata hapa nimesuka mimi ndio.
Hata umesuka wewe? Ah, okay. Umetisha sana. Na makeup unafanya pia?
Yani nafanya classic.
Kabisa. Kwa sasa hivi umefungua ofisi yako ama wewe unafanyaje kazi?
Yani hatari. Mimi nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Lakini nina ndoto ya kufungua ya kwangu.
Okay. Maisha yanaendaje?
Ndio.
Wewe ni kijana tunajua una mahitaji na nini. Je, hii kazi unaoifanya ukipima, ukiangalia maisha yako yanaenda vizuri?
Ndio, namshukuru Mungu, yani ni kazi ambayo naiheshimu sana kwa sababu yani inanifanyia mambo ambayo mimi nayahitaji kwa wakati.
Nani alikufundisha hivi?
Utundu wangu tu.
Ha?
Utundu wangu.
Kabisa.
Yani hatari. Nakumbukaga kuna kibibi fulani bibi yangu. Sasa hivi ni marehemu, yani ndo alikuwa ni msusi nini anasuka kina mama kwa hiyo na mimi nikawa napenda, bibi unafanyaje bwana hivi na hivi. Nikajua nikaona bwana mimi naonesha nina nini na kipawa hichi, kwa nini nisijiendeleze? Nikajiendeleza mpaka sasa hivi niko hapa.
Okay.
Ndio.
Okay. Baadhi ya vijana kazi hizo wanazichukulia tofauti. Ukionekana mtu anafanya kazi ya ususi wanasema huyu kijana labda nini. Unajua zile zipo zile.
Ndio naelewa.
Unazichukuliaje wewe hizo?
Zile yani naona kama ushubwada na ujinga kwa sababu ya kwangu mimi ananiendea. Yeye akikaa akisema oh sijui nini huyu anasuka kama mwanamke, sijui huyu ni bwabwa, sijui nini, watajijua wenyewe, lakini mimi najua yangu yananiendelea.
Na maisha yanaenda.
Yanaenda.
Kazi zinafanyika.
Naamka nalala, naamka nalala hivyo yani.
Okay. Okay. Ni kitu gani sasa unatamani kukifanya ili kazi yako iende zaidi?
Yani nataka niwe designer mkubwa, yani kwa wasanii wakubwa na wadogo.
Okay. Ni designer wa vipi yani? Kwenye nywele?
Kwenye nywele, mambo ya fashion nini, kwenye makeup, yani hivyo, yani mambo ya udesigner, yani kwa mambo yote kwenye mambo ya fashion.
Okay. Na umezungumzia wasanii hapa. Ni msanii gani ambao ukiangalia unaweza kwa design kitu kikatoka kitu tofauti katika wasanii ambao unawafikiria? Kwa sababu Nandy?
Nandy bwana. Yani namkubali hatari. Yani namkubali kupita maelezo.
Okay.
Yani ni msanii ambaye ananivutia, yani natamani.
Okay.
Yani natamani haki ya Mungu.
Lakini na Billnass pale ndugu yangu. Maana unaona kuona na kuona ndugu yangu, maana Billnass anaona hii issue.
Atajijua mwenyewe na Billnass wake. Naone tu, lakini ajue kwamba mimi namkubali yule demu.
Ah, okay.
Yani namkubali.
Unamkubali tu. Sio kumpenda yani ama
Sana. Yani namkubali, yani kazi zake nini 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 na jinsi alivyo, yani namkubali namuelewa.
okay. Okay. Umesikia umesema mnafanya massage.
Ndio nafanya massage.
Za namna gani?
Yani hadi mwili mzima mimi nafanya.
Okay.
Kikubwa hela.
Oh, hela. Okay. Na challenges zikoje kwenye issue za massage? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukua tofauti wanapotoka kufanya massage.
Ni wewe mwenyewe mfanya kazi utakavyojipeleka. Yaani utakavyojinanilia. Unajua katika kazi zetu hizi sio kwenye massage tu, hadi kwenye ususi kuna changamoto kubwa sana. Kuna mdada atakuja, bwana mimi sina hela. Kwa hiyo unaonaje tukimalizana kiaina aina? Sasa wewe akilini mwako, vipi huyu dada mimi nimekuja kutafuta hela alafu ananiambia mambo ya kijinga hayo vipi vipi. Yaani wewe utakuwa unafanyia warembo sana wanapenda vitu vya slope vya chini.
Na slope. Ah, unakutana nao sana.
Yani sana.
Ah.
Bwana mimi kwa hiyo sasa tutamalizana kijanja nini sijui. Kwa hiyo ukisema wafuatilie wewe kwako hataweza kwenda.
Okay.
Yaani utakuwa kila siku wa nyuma.
Okay. Ni mtihani gani ambao umekutana nao kwenye kazi yako ukasema huu hapa ilikuwa hapa ni ngumu sana hii?
Nimekutana na Wasukwaji ambao hawaridhiki, ukimfanya hivi anataka hivi, yani hajui, lakini anajifanya yeye ndio kama mwalimu wangu, yeye na mami yani ananifundisha, yani inaniboa sana, nini na ninachukia.
Okay.
Na swala lingine lilo la kwamba yule vipi yule anasuka kama bwabwa ni yani naumia sana, lakini nitafanya nini wakati nika yani nawaambia si babaiki wala nini, mimi ndo kwanza maisha yanaenda.
Unawaambia nini sasa? Unawaambia nini sasa? Okay. Shukrani sana mama.
Haya, usiwaze.
Mtazamaji wa Bongo5 na Dizzim, tumeendelea kuzungumza na wawili watatu wasusi, lakini pia wanaosukwa, kuangalia namna gani wanazichukulia hizi kazi. Mambo ni aje?
Ah, shwari kabisa.
Hongera sana mzee.
Ah, nashukuru sana.
Naona kazi imenyoka kabisa hii.
Ya, kazi ipo nzuri sana.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Didi.
Unaitwa?
Naitwa Didi.
Didi.
Yeah, aka Didi.
Okay. Yeah.
Jina langu la kuzaliwa Sadiki Hamisi.
Sadiki Hamisi.
Yeah, ila la ugali Didi.
Didi.
Yeah.
Una muda gani unafanya hii kazi?
Ah, hii ina muda sana rafiki yangu. Zaidi ya miaka kama 5 hivi.
Okay.
Yeah.
Na ulianzia wapi?
Hii kwanza nilianza kuajiriwa, unaona saluni tofauti tofauti, lakini kwa sasa nimefungua ofisi yangu.
Okay.
Yeah, ipo maeneo ya Ukonga pale Banana.
Okay. Nani alikufundisha hii kazi?
Ah, hiki mwanangu kipaji. Hiki ni kipaji kinatoka moja kwa moja. Hiki ni kipaji rafiki yangu. Sijafundishwa wala nini. Mimi nikiangalia style naelewa hapo papo. Yaani hiki ni kipaji kutoka kwa Mola rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya vijana wanachukulia kama hizi kazi kama ni za wanawake hivi.
Yeah.
Hii mtazamo wako ukoje?
Mtazamo wetu ujue sasa hivi maisha yamebadilika sana. Kila kazi, unajua kuna mtu anakuwa na kalama yake ya kuzaliwa nayo, unaona? Mimi hii ni kalama yangu na mimi hii ni ujuzi wangu. Kwa hiyo nipo hapa kama kazi kama kazi nyingine, umeona? Yeah.
Na kuna wakati labda uliwahi kupokea kashfa yoyote kutokana na hii kazi unaifanya?
Zipo, lakini sasa hivi watu wanaelewa sana. Watanzania wengi sana sasa hivi wameamka. Wameamka sana na wanaelewa.
Na familia yako inakupokeaje, mke, watoto?
Wapo vizuri kwa kweli, ndio tunakula, mtoto anaenda shule, tumejenga.
Okay. Uko na mke kabisa?
Yeah, na mtoto mmoja yupo darasa 7.
Okay.
Yeah, na mke yupo.
Na mke ana enjoy kabisa?
Ana enjoy kila kitu.
Na yeye anafanya kazi gani yeye?
Yeye ni mfanyabiashara tu mdogo mdogo.
Ah, okay.
Yeah, na duka lake la vipodozi na mambo mengine anaenda.
Okay.
Yeah.
Okay. Hebu nirudi kwa msusi kidogo hapo tuzungumze naye mawili matatu. Mara nyingi tumekuwa tukiona wadada ndo wanawasuka wadada wenzao, lakini yeye anasukwa na brother hapo Didi kama alivyojitambulisha. Imani kusukwa na wanaume ikoje tofauti na wadada?
Inategemea tu na uelewa la mtu, lakini kwa mimi binafsi naona ni kawaida tu, sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni sawasawa kama ningeenda kwa fundi viatu. Nachukulia ni kazi kama kazi nyingine.
Okay. Na kuna tofauti gani kati ya kusuka na wanaume na wanawake ukiwa kwenye hizi kazi?
Tofauti iliyopo, wanawake asilimia kubwa tunadharauliana sana, lakini ukienda kwa mwanaume kwanza unakuwa comfortable kusema unachokitaka, tofauti na mwanamke.
Okay. Okay. Brother, nayo unaitwa nani?
Mimi naitwa Good Luck.
Good luck.
Yeah.
Okay. Na wewe una muda gani kwenye hii kazi unaifanya?
Mimi nina miaka 2 tu.
Nini kilikuvuta huku zaidi?
Navutiwa sana na mambo ya nini, mitindo ya nywele. Navutiwa nayo sana.
Okay. Na wakati unaingia au kupata challenge zozote, vijana wanakuchukuliaje, marafiki zako na nini?
Ni kawaida sana maneno yanakuwa yanawatoka watu. Kwa hiyo mimi nachukulia ni kawaida kwa sababu hichi ni kipaji kama kipaji kingine, na kuna watu hata wenzetu walioendelea wazungu nchi kibao tunaona wanaume wakiwa wanasuka wanawake wakiwa mafashionist hivyo. Kwa hiyo nachukulia tu ni kawaida, ni challenge kwa sababu mimi mwenyewe natafuta maisha.
Okay.
Yeah.
Na una malengo gani sasa ukiwa na miaka 2 sasa hivi?
Katika kazi hii na malengo na mimi baadaye nije kuwa mtu mkubwa nijulikane hivyo.